TABORA, karibu Toronto.
Benki yetu ya CRDB huwa ina utaratibu. Sisi ndio tunafanya biashara, lakini kuna muda huwa tunaenda kugusa pia jamii. Kwa hiyo sehemu kidogo ya faida yetu huwa tunaitumia walau kuifikia jamii ambayo inatuzunguka ambao ndio wateja wetu.
Katika kipindi hiki cha Kwaresma na mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani, benki ya CRDB imeendelea kuwa karibu na wenye mahitaji maalum, ambapo CRDB tawi la TABORA inaungana na watoto wahitaji katika shule ya Furaha manispaa ya TABORA kwa kutoa fulana na kofia kwa watoto wenye shida ya ngozi na uoni hafifu.
Tunataka kutengeneza jamii, tunasema ile inclusion, kwamba jamii, kwamba kila mtu ana haki ya kuweza kutimiza malengo yake katika nafasi mbalimbali. Kwa utafiti mdogo ambao tuliufanya, na nina imani kabisa leo tutajifunza zaidi kupitia kwa walimu, kupitia kwenu watoto wanafunzi, kupitia serikali katika wilaya ya TABORA, kupitia wadau mbalimbali, tutaweza kutambua zaidi ni mahitaji gani ambayo inabidi kama benki tuweze kuangalia ni namna gani tunaweza kuendeleza na kufanikisha lengo kuu ambalo limewekwa. Kwa hiyo tutakuwa na mahitaji kidogo leo. Tunafahamu kwamba kuna maambukizi mengi ambayo yanaweza yakajitokeza yakasababisha, yani kuhafifisha, yani ule mwendelezo wao wa kujifunza. Kwa hiyo kwa kuanzia hivyo tutatoa mahitaji kidogo, ni mfano, kwa maana kama kuna t-shirt zitatolewa ni mfano tu ni jinsi gani tunaangalia waweze kujikinga ngozi zao zisipate maambukizi. Kofia hizo najua ni muhimu kwao, na mahitaji mengine yataendelea kuja pale ambapo tutakuwa tunaendelea kufanya mawasiliano kupitia tawi letu la benki hapa TABORA.
Meneja wa CRDB kanda ya Magharibi inayohusisha mkoa wa TABORA, Kigoma, Geita na Shinyanga, Jumanne Wagana, hapa anaeleza imani ya benki ya CRDB kwa kundi hili la watoto wenye mahitaji maalum.
Hawa ni wateja wa baadaye na wengine wanaweza kuwa wateja hata sasa, sababu tuna akaunti za watoto zinaitwa Junior Jumbo. Kwa hiyo wanaweza kuwa wateja wetu sasa, lakini wateja wa baadaye na wafanyakazi wa baadaye. Tumesikia Crescencia anasema sisi kwenye mfumo wetu wa ajira hatubagui. Kwa hiyo sio kwamba akiwa na albinism hawezi kuingia. Sasa hizi mkakati wetu hata hawa waingie benki nao wawe wafanyakazi wetu. Lakini hii ni kuonyesha tu, tumesikia kwenye wimbo wao wakati wanaimba wamesema, kuna wengine wamesema sisi hatuoni lakini tunasoma kama wao. Yaani maana yake kuna ujumbe fulani pale kwamba na wao wako sawa kila kitu. Na wao wanafanya mitihani, wanafaulu vizuri. Kwa ndio maana tunasema lazima wao tuwape haki sawa, lakini tunavyowawezesha haya mahitaji yao maalum yanawasaidia na wao kuwa katika mazingira mazuri ambayo yatawafanya waendelee na elimu yao, lakini waendelee kupata ufaulu mzuri.
Mgeni rasmi katika tukio hili, mkuu wa wilaya ya TABORA Louis Peter Bura, anapongeza benki ya CRDB kwa kuendelea kuwajali wahitaji sambamba na kutoa salamu za mkuu wa mkoa kwa watoto wa shule hii ya Furaha.
Ninyi CRDB mnakuwa sehemu ya familia ya wanaTABORA. Anaitambua sana kazi kubwa sana mnayoifanya, nafanya katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba shughuli mnazozifanya za kifedha, rasilimali watu wamezungumza, kuna rasilimali fedha na watu, lakini amezungumzia akasema, yani mnatusaidia kwa kiwango kikubwa sana facilitation ambayo mnafanya wafanyabiashara, lakini pamoja na watumishi na wafanyakazi wote kwa ujumla. Facilitation hii mnayofanya ndio yeye anapata nguvu ya kuhakikisha kwamba mkoa unakaa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefarijika sana, mpokee salamu zake. Kama mlivyoambiwa na CRDB, ninyi mtakuwa mameneja wa kesho wa CRDB. Sasa hivi kumekuwa na wimbi ambalo limeanza kutokea ulimwenguni, wimbi la ushoga, wimbi la watoto wetu kuingizwa katika tabia chafu. Hayo yanayosemwa, mkisikia mtu yoyote anazungumza maneno machafu kwenu, muhakikishe walimu wenu hao hapo mliopo mnawaambia, wao watajua mahala pa kufanya na ya kupeleka na kuhakikisha kwamba nyinyi mnasikilizwa vizuri. Msikae mnanyongonyea alafu mnafanyiwa vitendo vibaya. Mnasikia watoto wazuri eh? Kwa kusoma vizuri msikubali kufanyiwa matendo mabaya ya kiukatili.
Aziza Abdallah, Zefania James pamoja na mwalimu mkuu wa shule hii Ibrahim Suleimani wakawa na haya ya kusema.
Napenda kuwashukuru wageni wetu kwa kuja kututembelea siku ya leo na kuacha majukumu yenu kuona ni muhimu kuja kwetu. Tunasema asante na Mungu awabariki na wazidishie pale mlipotoa.
Na asanteni kwa zawadi mliotupa. Tunakaribisha tena siku nyingine. Karibuni, hapa ni nyumbani. Asante.
Sisi kama walimu, mimi pamoja na walimu wenzangu, tuhakikishe kwamba tutajitahidi kuwawezesha vijana wetu katika maeneo mbalimbali ikiwemo somo la hesabu, ili tuwapate mameneja katika kada mbalimbali, lakini maafisa katika kada mbalimbali kuja kutumikia benki ya CRDB. Hii ni ahadi yetu kwenu, lakini pia tutaendelea kuhamasishana kufungua akaunti kwa tawi letu la CRDB hapa jirani. Tutahamasishana sana na tutafika pia kujifunza bidhaa mbalimbali ambazo zipo ili na sisi tuwe wanufaika.
Katika hatua nyingine, kama ilivyo utamaduni wa benki hii, imefuturisha wateja na wadau wake ikiwa ni sehemu ya kuzileta familia karibu, kukuza mshikamano na maelewano ndani na nje ya benki hii.
Niwashukuru sana kwa moyo wao huo. Ni moyo wa kizalendo, ni moyo wa upendo, ni moyo wa kupendana na kukusanyana pamoja. Lakini pili, niwapongeze katika mambo mbalimbali. Kwanza, jinsi wanavyoipeleka benki. Hii benki imekuwa mfano, na leo tumesikia hapo wazi kabisa viongozi mbalimbali waliopata nafasi ya kusema wa benki hiyo wakisema kwamba ni benki nambari 1 sasa hivi hapa Tanzania. Benki nambari 1 kwa maana ya mitaji, ya mtaji na ufanisi. Sisi kama wateja wa benki hiyo tunafarijika sana kusikia kwamba tupo katika benki ambayo inaongoza hapa nchini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.